Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Hali gani Mwanachomoza TV, hii ni Command Your Day, langu jina ni Kalungu Psychomotive. Leo nataka tuzungumzie kuhusu malezi. Malezi na malezi hasa katika upande wa watoto. Watoto. Unajua katika hatua za ukuaji kuna changamoto nyingi sana ambazo wazazi wanakosea na mwisho wa siku zinawafanya vijana wao wanapokuwa watu wazima washindwe kujua misingi, washindwe kuwa na maamuzi, lakini pia wakose uhuru wa kuweza kujisimamia wao wenyewe. Wakipata uhuru wanautumia vibaya kupita maelezo. Na hii imekuwa ni changamoto sana kiasi kwamba imepelekea mpaka watu wazima wa sasa baadhi yao kuwa na hali ya kukosa kujiamini kwa sababu ya malezi. Malezi chanya ni yapi sasa? Malezi chanya ni malezi ambayo yanampa mtoto nafasi na uhuru wa kuweza kuishi katika nyakati zake na kumsaidia kumpa mwongozo sahihi wa yeye kuweza kukua katika namna iliyo bora na kuwa kijana au mtu mzima anayeelewa nini maana ya maadili. Sasa zipo ishara kama tano au mambo matano ya kuzingatia katika kuhakikisha kwamba mzazi analizingatia swala hili la malezi bora. Jambo la kwanza ni swala la kiasi katika upendo. Wazazi wengi huwa wanakuwa na upendeleo kwa watoto, na hii huwa inapelekewa pengine labda baada ya mzazi kuweza kuingia kwenye makubaliano mapya na mwenza mpya, anaingia na watoto wapya, anakutana na watoto wengine, yani ule upendo wake kidogo unapoa, unashuka kiasi kwamba anashindwa kuweza kuwasaidia wale wengine au kuonyesha upendo wa dhati wale wengine kwa sababu tu hajaishi nao kwa kipindi chote au hajahusika kwa asilimia zote katika kuwatengeneza vile walivyo. Na hili ndio kosa kubwa sana. Na pengine pia hata wazazi ambao wana watoto ambao wamepata pamoja. Unakuta mzazi ana watoto kama wanne, watatu au wawili wakati mwingine. Yaani watoto ni wawili ndio, lakini baba mmoja, mama mmoja, lakini treatment ni tofauti. Unakuta mzazi au wazazi wanampendelea mmoja tu na wanamsifia tena mbele ya watoto wenzie. Kwamba fulani anatufurahisha sana, ni mtoto bora sana kwa hii kutokea kwenye kizazi chetu. Kikweli tunamtegemea sana. Au wengine hao hamna kitu hapa. Ukisema maneno haya kwa mtoto wako au mtoto mbele ya mtoto mwingine, unamharibu sana kisaikolojia. Watoto wanahitaji kutiwa moyo, wanahitaji kuongozwa. Na ndio maana kwa watoto wengine hata katika upande mzima wa kitaaluma huwa wanahitaji kusaidiwa taratibu taratibu. Sio kila mtoto atakufurahisha kwa wakati unaoutaka wewe mzazi. Kuna watoto wengine huwa wanakuja kuwa baraka baadaye, baada ya muda kuwa umekwenda. Unashangaa tu huyu mtoto anaanza kuwa ni mtoto unayemtegemea. Na mara nyingi sana watoto ambao wazazi huwa hawawaamini kabisa na yaani hawawategemei ndio wanakuja kuwa tegemeo kubwa sana baadaye. Unakuta mtoto alikuwa ni mtukutu, mtundu, haeleweki na wala hategemewi na hatarajiwi kwa chochote, lakini baadaye anakuja kubadilika na kuwa mtoto bora zaidi kwa hii kutokea, kiasi kwamba mpaka wazazi wenyewe wanabaki tu wanajiuliza imekuwaje. Kumbe ni Mungu tu kamsaidia kuweza kuwa vile ambavyo anavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo hiyo pia ni mojawapo ya kitu ambacho wazazi wanapaswa kuwa. Wazazi kuweni na upendo kwa watoto wote. Muwe na kiasi. Kama unampenda mtoto fulani usionyeshe moja kwa moja au waziwazi, kwa sababu unatengeneza uadui na watoto wenu. Ukionyesha unampenda mtoto fulani, huyu mtoto akifanikiwa kesho na kesho kutwa atakuchukia wewe mzazi. Ataona alikuwa hawanipendi, hawanipi nafasi, hawanijali. Kwa nini mimi nianze kuwapenda wao? Kwa sababu kuna muda inafika mtoto anajiuliza maswali, hivi mimi ni mtoto wa umu au pengine ni mtoto wa nje? Kwa sababu sielewi, baba hanipendi, mama hanipendi, dada hanipendi. Sasa hii hali ikizidi inatengeneza uadui. Na ndio maana kuna watoto wakifanikiwa huwa ni ngumu sana kuwasaidia wazazi wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hiki ninachokizungumza muda huu. Kwa hiyo wewe kama mzazi wa sasa au mzazi mtarajiwa, ni vizuri ukazingatia hili ili kesho na kesho kutwa usitengeneze matabaka kwenye familia yako, na kesho ukapata shida watoto wako watakapopata mpenyo wa kimafanikio wakashindwa kusaidia, ukaanza kuchukia bure na kusema pengine mtoto huyu hana upendo na wala hajali, kumbe na wewe mwenyewe binafsi ulikosea kuna maeneo fulani. Hiyo ni moja. Jambo la pili, lazima uwe na adhabu. Kuna wazazi ambao wamewadekeza watoto kupita kiasi, kiasi kwamba yani mpaka mzazi anaogopa kumfokea mtoto. Hii ni aina mbaya kabisa ya malezi. Haya sio malezi chanya.
Wewe kama mzazi unapaswa kuwa na kiasi kwa mwanao. Lazima uwe na muda kumkaripia. Biblia imeandika usimnyime mtoto mapigo, kwa sababu ukimpiga hatokufa. Sasa wewe unaogopa kumwadhibu kwa sababu gani? Au mwanangu jamani pole, mwanangu na wewe jamani. Wakati wa kuwa serious kama mzazi, kuwa serious. Manake kuwa mzazi ni hadhi, ni cheo. Kwa hiyo kitumie vizuri kufanya maamuzi. Mtoto anafuata mwongozo wako. Ukimwambia hiki hakitakiwi au unafanya hiki kwa sababu hii, atakusikiliza. Au pengine nakuchapa kwa sababu ya 1 2 3 4 5. Adhabu zinazoendana na hadhi na umri wa mtoto wako. Sio basi ndio unampiga mtoto, inabidi nimwadhibu, nimtandike mpaka aseme yes. Hapana. Lazima uwe na kiasi kama mzazi. Mwadhibu mtoto, ndio, mchape, lakini hakikisha unaangalia umri wake na unaangalia pia fiziki yake, yupoje yupoje, kwa sababu wewe unaelewa udhaifu wake wa kiafya uko wapi. Kwa unavyompiga maana yake unajibebesha mzigo wewe mwenyewe. Kesho na kesho kutwa huyo mtoto akizimia hapo au akipata shida, utakayepata wakati mgumu ni wewe mwenyewe kama mzazi, na pengine yeye kesho yake. Kuna wazazi wanapiga watoto ovyo, unampiga mtoto kama mtu mzima. Yaani unaunganishia na hasira zako za mke wako, mume wako, na ma stress yako ya biashara huko ya kazi. Unampiga mtoto makofi makofi makofi. Aise, hii sio sawa. Haya sio malezi chanya. Mwadhibu mtoto, lakini mwadhibu mtoto kwa hadhi yake. Mchape lakini kwa kiasi. Yaani usibaki tu kwamba mimi bwana, unajua watoto wangu mimi sipendi sana kuwaumiza. Mtoto anastahili kuadhibiwa. Sisi tumekuwa katika namna hiyo. Kwa hiyo unapaswa kuadhibu watoto wako na kuwaadabisha, kwa sababu usipowachapa hawatashika adabu. Watakudharau wewe, utakuwa unasema kitu alafu mwisho wa siku hawafanyi. Yaani mtoto jamani, wewe ni jeuri jamani. Lazima uwe makini kama mzazi. Haiwezekani wewe watoto hawakuheshimu. Ukisema kauli moja wageni wamekuja, unasema lakini hawasikilizi na hawatekelezi. Hii ni mbaya. Lazima wewe kama mzazi uwe ni mtu mwenye sauti. Ukisema jambo umesema na umemaanisha. Iwe ni mzazi mmoja single parent, au pengine iwe ni wazazi wawili, lazima kuwe na sauti yako katika malezi. Sio unakaa tu kimya. Mtoto alikuja baada ya wewe kuwepo. Kwa hiyo lazima wewe uwe ni mwongozo kwake. Muongoze, mtiishe adabu, lakini kwa kiasi, kwa kipimo chake. Mpe kipimo chake, sio unamtia mitama. Na kuna wazazi wengine na walezi wengine huwa wana tabia mbaya sana. Yaani wao eti unakuta kosa sio la mtoto, kuna mtu mzima ambaye yupo anaishi naye. Sasa badala ya kumwambia mtu mzima kakosea, wanaopitishia ule ujumbe kwa watoto. Unamsema mtoto na utahama hapa. Unafikiria nahangaika kwa chakula, sijui ni nini, nenda katafute na wewe sijui nini. Jamani, watoto msiwabebeshe mizigo ambayo hawaiwezi. Alafu kuna muda ikifikia kuanzia miaka 5 na kuendelea, watoto huwa wanahifadhi yale maneno. Unapoyasema kwa lengo la kumkosoa mtu mzima, yule mtoto anakuwa anahifadhi, anaweza katengeneza chuki na uadui na wewe. Ndio maana kuna watu wengine wakishafanikiwa hawataki kabisa mawasiliano na ndugu zao. Yaani hawataki kabisa. Kwa sababu wanaona nikienda huku ni matatizo. Kwa mwisho wa siku wewe sasa unapaswa kuwa na kiasi katika kauli zako. Kama mtu kaukosea, usimtumie mtoto kama ngao. Kama unamtukana mtoto, unamsema mtoto, kumbe kosa la mtu mwingine. Hii haifai, haya sio malezi chanya. Unamkomaza mtoto, unampa misamiati mizito katika kamusi yake ya ubongo, kiasi kwamba akaa akifikiria, yani anashindwa kuelewa, hivi ni mimi kweli au ni nani mwingine? Hii ipo sawa. Jambo lingine la kuzingatia katika malezi ya watoto ni kwamba mzazi unapaswa kumfundisha mtoto wako au mwanao umuhimu wa Mungu kwenye maisha yake. Wazazi wengine wanafundisha watoto wao kutafuta hela tu, kutafuta tu pesa. Sio jambo baya. Lazima umfundishe mwanao kuhusu misingi ya imani. Simaanishi pengine kwa sababu wewe ni dini fulani au dhehebu fulani basi mtoto wako akufuate huko. Mfundishe aelewe umuhimu wa Mungu ili yeye achague kwamba mimi naamua kufanya hiki. Na ndio maana kuna watoto wengine wamelazimishwa kufuata dini za wazazi wao, baba zao, na mwisho wa siku mpaka sasa hivi yani hawapo vile ambavyo ilivyodhaniwa itakuwa, kwa sababu hawakupewa nafasi ya kuwa na maamuzi. Uhuru wao haukuwepo. Waliamriwa itakuwa hivi na hakuna maelezo. Sasa hii si sawa. Wafundishe watoto umuhimu wa Mungu kwenye maisha yao. Hii itawasaidia sana wao waweze kuwa na utaratibu wa kufanya ibada utakapokuwepo mzazi au pindi ambapo hautakuwepo. Wafundishe kwamba bila Mungu maisha yao hayana thamani yoyote. Wafundishe ya kwamba Mungu ndio kila kitu kwenye maisha yao. Wafundishe ya kwamba wanamhitaji Mungu katika kila kitu, pale ambapo binadamu wote wamewakimbia. Wafundishe ya kwamba Mungu anaweza kufanya njia hata pasipokuwa na njia. Waambie ya kwamba yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Wajengee misuli ya kiimani ili imani yao iweze kuwa thabiti, kusiwepo na mtu yoyote wa kuweza kuwatetelesha na kuwafanya wao washindwe kuweza kufanya yale ambayo yangewezekana kupitia Mungu. Lakini jambo lingine pia, lazima wafundishe kujitegemea. Kama mzazi unapaswa kuhakikisha kwamba wewe unawaelekeza watoto wao kuwa na kiu ya utafutaji. Kuna baba mmoja ambaye alikuwa tajiri sana, alitaka kumfundisha mwanaye jinsi ya kuweza kujitegemea yeye kama yeye. Alikuwa na fedha, ana mali, lakini akasema hapana, kuna siku hizi mali zitakosa mtu wa kuzisimamia kwa sababu ya watu kutokuwa na uchungu wa kile ambacho wanachokipata. Akasema nitafanya kitu kimoja kwa ajili ya mwanangu. Kuna siku moja akamwambia, mwanangu, nina kazi nataka nikupe. Akamwambia, baba, nielekeze kazi gani? Yule mtoto akaambiwa inabidi uende ukanitafutie dola 300. Kanitafutie dola 300 niletee. Yule mtoto kaenda kapambana, kapambana, kaomba pesa kwa mama, kwa shangazi, kwa mjomba wake, kwa marafiki zake, akazikusanya, akazileta, akampa baba. Baba alipopewa zile dola 300 akazikunja kunja, akazitupa kwenye shimo. Yule mtoto akashangaa, baba vipi? Umeniambia nikuletee hizi hela, lakini mbona umezitupa kwenye shimo? Yule baba akamwambia, mwanangu subiria, kuna kitu nataka tufanye mimi na wewe ambacho kitakacho kufundisha jambo. Na ile shimo ilikuwa ni refu kiasi kwamba ni ngumu kwenda kuzichukua zile dola. Kwa mtoto pengine alikuwa anasubiria miujiza ya nini baba atafanya. Kesho yake akamwambia kanitafutie dola 350. Yule mtoto akamwambia, baba, si nilikupa jana 300 ukatupa kwenye shimo, hizi za nini? Akamwambia, mwanangu, nenda kafanye ambacho nimekwambia. Akaenda akaomba tena kwa mama, kwa shangazi, kwa mjomba, kwa nani, wakampa hela, wanampenda. Walipompa zile hela akampelekea baba dola 350. Baada ya kumkabidhi akawa amezikunja kunja baba tena kama kwa kawaida, akazitupa kwenye shimo. Yule mtoto akasema, baba, haiwezekani bwana. Kwa nini umezitupa? Akasema, mwanangu, utaelewa baadaye. Sasa hivi huwezi kunielewa, ila kuna muda utanielewa. Baba akampa tena homework, akamwambia kesho naomba kanitafutie dola 20. Dola 20. Yule mtoto akacheka sana. Baba bwana, yaani umeniambia nikutafutie dola 20 wakati hapa juzi nimekupa kama dola 700 umezitupa zote hizi. Hamna shida baba, nitafanya hivyo, hamna shida. Naomba kesho niipate hiyo dola 20. Baba akawa serious kidogo. Akawapigia simu ndugu zake na yule mtoto, akampigia simu mama yake, akampigia simu marafiki zake, kila mtu akamwambia, jamani, msimpe hela mwanangu, mwacheni apambane atafute hela. Yule mtoto kuomba hela siku hiyo hakupewa kabisa. Alichokifanya akaenda kutafuta kibarua cha kufanya, akapiga kazi we, akachoka, akasweti mpaka jioni. Jioni ya giza giza akarudi nyumbani na dola 20. Akamwambia baba, kwa kweli leo hali ilikuwa ngumu kidogo. Kwanza akachoka, yuko hoi, kapauka, lakini dola 20 hii hapa nimeipata. Baba akaichukua ile hela akaikunja kunja kwenye kiganja, akaitupa kama kawaida kwenye ile shimo. Mtoto alishindwa kuvumilia. Alianza kulia na kutoka machozi. Baba akamwambia, vipi mbona unalia? Akasema, baba, haiwezekani. Haiwezekani baba. Kwa nini? Haiwezekani. Hiyo pesa nimeitolea jasho leo, nimehangaika sana kuipata hiyo pesa, alafu naitupa kirahisi tu kwenye shimo. Baba, haiwezekani. Haiwezekani, na sitaki utakachonituma nifanye, nitafanya, sifanyi chochote tena. Baba akamwambia, aha, kuna kitu umejifunza kwamba kitu ambacho haujakitafuta, kitu ambacho haujakitafuta hauwezi kukitunza. Ulichokitolea jasho utakithamini. Kuanzia siku hiyo, huyo mtoto akajifunza somo la nidhamu ya pesa. Na hapo ndipo ambapo wazazi wanapaswa kuelekeza watoto wao jinsi ya kuweza kuwajibika ili kesho na kesho kutwa waweze kujisimamia wao kama wao. Maanake ni kwamba mfundishe mwanao kwamba siku moja we hautakuwepo, mwelekeze kujitegemea ili kesho na kesho kutwa usipokuwepo asiteseke. Maana dunia ina vitu vingi sana.
Yote kwa yote, haya ni machache kati ya mengi ambayo ungetamani kuweza kuyasikia kutoka kwangu, lakini najua yako mengi sana ambayo wewe mfuatiliaji wetu unaweza kusema. Kwa hiyo nikukaribishe kwenye comment section hapo uweze kudondosha mchango wako wote wa maoni au pengine kuongezea. Mwisho kwa mwisho unaweza ukatufollow pale Instagram Chomoza TV, lakini pia unaweza ukanifollow Kalungu Psychomotive. Lakini pia vile vile kama unahitaji ushauri wa moja kwa moja nipigie kwa namba yangu ya simu ambayo ni 0755 25 60 39.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.